Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Litapwasi katika wilaya ya Songea mkoani Ruvuma walioathirika na ugonjwa wa kutapika na kuharisha baada ya kunywa togwa inayodhaniwa kuwa na sumu katika sherehe ya kipaimara bado wameendelea kulalamika kudhoofika kiafya, huku wengine wakidai kukosa hamu ya kula, kuishiwa nguvu za kiume na akina mama kutoona siku zao. Mwandishi wetu Emmanuel Msigwa kutoka Songea amelazimika kuwatembelea wananchi wa kijiji hicho na ametutumia taarifa ifuatayo.
Septemba 28 mwaka huu, watu 325 katika kijiji cha Litapwasi Songea wakiwa kwenye sherehe ya kipaimara walikumbwa na mkasa wa kutapika na kuharisha ovyo baada ya kunywa togwa inayodhaniwa kuwa na sumu na kisha kupatiwa matibabu katika hospitali ya Mission ya Peramiho pamoja na zahanati ya kijiji cha Liangweni. Takriban siku 30 zimeshapita tangu mkasa huo utokee, lakini katika hali ya kushangaza bado watu wengi wa maeneo hayo wanalalamika kudhoofika kiafya, huku wengi wakidai kukosa hamu ya kula, kuota vidonda sehemu za siri, kukosa nguvu za kiume na akina mama kutoona siku zao, hali ambayo imenilazimu kufika katika kijiji cha Litapwasi na kuzungumza na wananchi.
Lakini kama ni afya ya nguvu sina mpaka kufikia leo hivi, alafu mapigo ya moyo yanaenda haraka, hata kubeba ndoo nabeba tu kwa sababu inabidi nipike.
Kwa kweli kiafya ile ya kusema nifanye kazi kama mwanzo, hiyo sina.
Kutokana na hali hiyo, kaimu mtendaji wa kijiji cha Litapwasi Bakari Okororo akaungana na wananchi wake kuiomba serikali kuangalia namna ya kuchunguza upya afya za watu hao kuliko hali ilivyo sasa, ambayo inatishia kupunguza nguvu kazi ya taifa pamoja na wananchi wengi kushindwa kujitafutia kipato kwa kukosa nguvu.
Nilikuwa naiomba serikali kwamba warudi waangaliwe. Yaani pengine wangetoa taarifa tu kwamba wale wote warudi kwenye zahanati ya Liangweni ili wafanyiwe check up.
Pamoja na serikali kuendelea kuwahimiza wananchi kwenda kwenye vituo vya afya na hospitali mara wanapoona mabadiliko katika miili yao, lakini pia kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Songea Scholastica Mapunda anasema hali ya kukosa nguvu inatokana na kupotea kwa virutubisho vingi wakati walipokuwa wakitapika na kuharisha.
Nyinyi wote karibu wote mnasema mnakosa nguvu, wakati mlivyokuwa mnaharisha na kutapika virutubisho vingi sana vilipotea mwilini. Sasa hivi kwa hiyo mna kazi ya kuendelea kula chakula ili muboreshe na afya zenu zirudi katika hali ya kawaida.
Hadi sasa watu wawili wanashikiliwa kwa tuhuma za kuhusika kuweka sumu katika togwa hiyo, huku kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Mihayo Msikhela akisema wanasubiria pia majibu kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali ili kujua aina ya sumu iliyotumika. Nikiripoti kutoka katika kijiji hichi cha Litapwasi hapa Songea vijijini, naitwa Emmanuel Msigwa wa Channel 10.